Kaskazini Unguja limepokea taarifa ya tukio la ajali linalohusisha gari la wanafunzi, basi la wanafunzi kugongana na lori maeneo ya Mwembe Majogoo katika wilaya ya Kaskazini B, mkoa wa Kaskazini Unguja. Ilivyo ni kwamba tarehe 18 mwezi wa 8 2022 majira ya saa 1:50 asubuhi huko eneo la Mwembe Majogoo wilaya ya Kaskazini B katika mkoa wa Kaskazini Unguja, itokayo Kitope kwenda Mwembe Majogoo, lori lenye namba za usajili Z 798 FM likiendeshwa na dereva aitwaye Regisus Eugene Msigwa. Huyu ana umri wa miaka 42 ambaye ni mkazi wa Mahonda. Lori hilo liligongana na basi namba Z 272 BD lililokuwa likiendeshwa na dereva aitwaye Hashim Yusuf Hamis miaka 30, yeye ni mkazi wa huku Bububu, akiwa na utingo wake anayeitwa Mohamed Thabit Mohamed mwenye umri wa miaka 40, mkazi wa Bububu, wakiwa wamepakiza wanafunzi wa shule iitwayo Focus Vision Islamic School wapatao 19 na kusababisha kifo cha mwanafunzi mmoja anayeitwa Fatma Juma Hamis mwenye umri wa miaka 9, yeye ni mkazi wa huko Donge. Majeruhi wanahusisha dereva na utingo wa ile basi la wanafunzi. Aidha, katika ajali hiyo wanafunzi 18 wamepata majeraha sehemu mbalimbali za miili yao. Wanafunzi hao wana umri mdogo, wengi ni kati ya miaka 4 mpaka miaka 11 katika hospitali. Lakini kati ya hao mwanafunzi mmoja ndio hali yake haijawa nzuri mpaka sasa, yuko ICU, lakini pia dereva na utingo hali zao bado hazijawa nzuri. Tunaendelea kuchunguza kujua chanzo cha ajali hiyo ambayo ilihusisha hilo lori na basi. Maafisa wetu wako kule wanaendelea na uchunguzi, na pindi tutakapopata taarifa zaidi tutaendelea kujulishana. Chanzo cha ajali hizo ni mwendo kasi na ufinyu wa barabara. Unajua haya yote ni magari makubwa, kwa hiyo ukifanya uzembe kidogo tu ni rahisi kupata ajali, kwa sababu barabara zetu pia ni finyu. Lakini kikubwa mimi naona ni uzembe wa madereva, kulingana na kwamba ukishakuwa na barabara finyu, basi unatakiwa kuchukua tahadhari zaidi. Kwa hiyo hawakuwa na tahadhari ya kutosha, lakini kwa kuwa madereva wenyewe ndio hao wamelazwa, tutaendelea kupata taarifa kamili na ushahidi mbalimbali kutoka kwa watu wengine ili tuweze kuwa na msimamo thabiti wa kuweza kuwaeleza wananchi.
Na dereva wa lori yeye yuko wapi?
Ndio kama nilivyokuambia kwamba wako maafisa wetu kwenye site ambao wanashughulika na hili jambo, tutapata taarifa zaidi baadaye. Nimezungumzia huyu dereva wa basi na tingo wake kwa sababu tayari nimewaona na wanaendelea na matibabu pale katika hospitali ya Mnazi Mmoja.